Habari za asubuhi mtazamaji wa MCL Digital, naitwa Tumaini Msowoya. Karibu katika uchambuzi wa magazeti. Tunayo magazeti matatu. Tunalo gazeti la Mwananchi, tunalo gazeti la Thecitizen, lakini pia tunalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti nguli kwa habari za michezo na burudani. Naanza kuchambua habari zilizopewa uzito kwenye gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa mbele kuna habari unayosema Magufuli awatikisa wabunge, ni kwenye suala la waziri mkuu, bunge live, muda bungeni, dawa za kulevya na Lema gerezani. Unataka ujue ni kwa nini? Basi usisite kupata nakala ya Mwananchi upate kujua ni kivipi Magufuli amewatikisa wabunge. Makonda aibuka atema cheche. Baada ya kimya cha siku 7, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda ameibuka na kufanya uzinduzi wa barabara inayotoka Shimo la Udongo kwenda polisi ufundi Kurasini jijini Dar es Salaam. JK avalia njuga utawala bora, elimu, afya, vijana. Kafu yachukua viti 4 vya CCM uchaguzi wa Lindi. Mwenyekiti mwingine auawa kitongoji cha Rufiji. Timua timua CCM makosa na usahihi wake. Unaweza ukapata gazeti hili kujua ni kivipi usahihi na makosa kwenye timua timua ya CCM. Sofia Simba kama Maalim Seif Mansur, Askofu Chimeledya acheni siasa kanisani. Ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni zile inayosema mgogoro wa ofisi za Kafu wanukia Zanzibar. TPDS Dangote wakubaliana mauzo ya gesi asilia. Mtandao feki wa watia matatani 9 TBC. Paulo Makonda ni habari ambayo tumeliona ukurasa wa kwanza. Chadema yafufua sakata la Ben saa 8. Ukurasa unaofuata kuna habari nyingi zilizotoka ukurasa wa kwanza. Sofia Simba kama Maalim Seif. Makamu wa Rais azindua matumizi ya iPad majaribio shuleni. Ukurasa wa 6 na wa 7 kuna habari ya wakili mwingine ajitosa kesi ya TLS. Askofu Chimeledya acheni siasa kanisani. Mwenyekiti mwingine wa kitongoji auawa. Papa Msofe sasa akwa kisiki mahakamani. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi kuna habari za michezo. Habari kubwa inasema msuli kuzivusha Yanga Azam. Yanga na Azam zikikaza msuli zitafika mbali michuano ya klabu ya Afrika. TFF hali si shwari. Hizi ni habari kutoka gazeti la Mwananchi. Ninaweka pembeni nikichukua gazeti la Thecitizen. Gazeti la Thecitizen, habari kubwa iliyopewa kipaumbele inasema katazo la kusafirisha mchanga wa madini la kuhamisha mazungumzo ya mradi wa shilingi trilioni 8.1. Maofisa wa kimahakama hawagusiki, asema Sianga. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aibuka tena, ni baada ya kukaa kimya kwa siku 8. Ndoto ya Sir George Kahama yashindikana wakati wa utawala wake, ni ile ya kuelekea Dodoma. Hapa kuna picha inayoonyesha mafuriko yalivyotikisa jana jijini Dar es Salaam baada ya mvua kunyesha kwa muda kadhaa. Ninafungua ukurasa wa pili wa gazeti la Thecitizen. Hapa naona habari nyingi ni zile zilizotoka ukurasa wa kwanza, lakini kuna habari inayosema kigingi kwenye kesi ya kuzuia uchaguzi wa TLS, watetezi wa haki za binadamu wala bomoa bomoa inayoendelea jijini Dar es Salaam. JK amua kuhudumia wa Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Thecitizen kuna habari za michezo kama ilivyo kawaida. Azam matumaini kibao kusonga mbele. Gazeti la Mwanaspoti kuna habari inayosema Simba yasimamisha Arusha, mashabiki wapagawa, piga chini wote. Yuko Tambwe, Oscar, Cannavaro, Zuru, Bossou na Nyonzima. Hawa ni mastaa wakubwa wa Jangwani waliotajwa kwenye orodha hiyo, wamo kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Man United yatema kombe darajani. Ukurasa wa pili kuna habari inayosema makocha wahitimu. Yuko Doris Maliaga, mwandishi nguli wa gazeti la Mwanaspoti. Simba yaisimamisha Arusha, Yanga wahifadhi noti kwenye draw. Kesi aundiwa Zengwe, stendi haishuki daraja, tukicheza mchangani inawahusu nini? Mechi ya kirafiki ya Simba na Polisi Dodoma imechukuliwa kama haina mantiki yoyote, wakati wenzao Yanga wakicheza mechi za kimataifa. Ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili la Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele inasema Barca PSG kurudiana? Hili ni swali. Kumbe mambo bado. Wananchi wamegoma kabisa kukubali ushindi wa ajabu ajabu wa Barcelona na PSG. Mtazamaji wa MCL Digital, mpaka hapo tumefikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti yetu ya leo. Naitwa Tumaini Msowoya. Usisite kutembea kwenye meza zinazouzwa magazeti haya upate nakala, lakini pia endelea kutufuatilia kupitia online MCL Digital. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.